Sasa zungumza na mtu ambaye sasa ana fedha. Nikutoa swali kwa mtu ambaye hana fedha. Huyu mtu anazo fedha lakini hajui mbinu bora za kuwekeza pesa zake. Anazo kama hapo umesema UTT, mambo ya benki na nini. Kuna mbinu nyingine bora ambazo anaweza kuwekeza kama biashara au kama kuna real estate na ambako pengine kunahitajika gharama, au anawezaje kupangilia pesa zake ili aweze kuwekeza vizuri na kupata faida nzuri?
Mwaka jana nimeandika kitabu ambacho sijakitoa, kinaitwa Uwekezaji wa Kitajiri. Kimezungumzia njia mbalimbali za kufanya investment ambayo inaweza ikakusaidia kuweza kufikia hatua ambayo ni nzuri katika financial freedom. Lakini moja ya uwekezaji ambao unafanya vizuri sana ni uwekezaji kwenye maeneo mimi naita maeneo matano.
Ndio.
Kuna uwekezaji kwenye kilimo, yani uwekezaji kwenye kilimo.
Ndio. Ndio.
Uwekezaji kwenye kilimo, unaweza ukalima miti au mashamba ya miti, labda miti ya mbao, miti ya ujenzi na kadhalika. Hii hapa huwa ina machua baada ya miaka 7 mpaka 10. Lakini kuna uwekezaji kwenye miti ya matunda kama vile maparachichi, kuna miti kama vile korosho, chai na kadhalika, kiasi kwamba hivi vitu unakuta ni uwekezaji ambao ukiwekeza vizuri ukawa na watu ambao wanakushauri kwa ukaribu, wanaweza kukusaidia ukafikia malengo.
Ndio. Ndio.
Lakini kuna uwekezaji pia kwenye usafirishaji.
Ndio.
Usafirishaji ni katika maeneo yafuatayo. Unaweza ukawekeza labda katika vyombo vya baharini au majini au nchi kavu. Kwa mfano, kuna wawekezaji nguli sana kwa hapa Tanzania kama akina Shabiby wanamiliki magari makubwa makubwa.
Ndio.
Umezungumzia watu wenye kipato, si ndio? Kuna watu kama akina Shabiby wanamiliki magari ambayo yanasafirisha abiria mkoa to mkoa.
Ndio, ndio.
Imagine gari inachukua labda ina siti labda 60, alafu kila siti mtu anaingia mle labda analipia 50,000. Ni shilingi ngapi hapo? Ukaona ni pesa nzuri tu.
60 ma
50,000 mara 60 hapo ni milioni 3, sio?
yes.
Milioni 3. Sasa milioni 3 ukija kuangalia, tuchukulie labda hata kama akitumia labda milioni 1 labda mafuta, labda pamoja na vihela vidogo vidogo kunani kulipa wafanyakazi na kadhalika, unaweza ukajikuta ana uhakika labda gari moja tu kumuingizia mpaka milioni 1 kwa kila siku. Akipiga ruti labda ndani ya mwezi akapiga ruti labda 20, unakuta ni hela nzuri. Ana magari 10. Can you imagine kiwango gani cha fedha anachotengeneza?
Ya, ni pesa ndefu sana. Pesa ndefu sana.
Ni pesa ndefu sana. So mtu mwenye fedha anaweza akawekeza pia huko, lakini maeneo mengine ambayo mtu anaweza akawekeza ni kwenye ardhi ambayo tunaita real estate. Kwa mfano umejenga nyumba, alafu nyumba yako labda ina vyumba, let's say ina vyumba, una vyumba, umefanya mpango wa kutengeneza. Kumbuka tumezungumzia ili kufikia uhuru wa kifedha lazima uwe na
Ndio.
malengo, lakini tukazungumzia mikakati, plan, tukazungumzia pia kuchukua hatua, vitendo endelevu.
Ndio. Ndio.
Sawa?
Ndio.
Tuchukulie umesema wewe unataka ujenge labda ujenge nyumba alafu uwe na vyumba labda 100, vyumba 100.
Ndio. Ndio.
Alafu tuseme vyumba 100, alafu analipia 50,000 50,000 kwa mwezi.
Ndio.
Ni shilingi ngapi hapo? Vyumba 100 alafu analipia 50,000 50,000 kwa mfano, maana yake unaingiza kwa mwezi.
Ndio. Ndio.
Kumbuka unaingiza wewe umelala.
Sasa hapo hapo kulikuwa na swali, basi tunamaliza hapo hapo. Kaka Rafael aliuliza mifano ya passive income ni ipi? Nafikiri unagusia hapo sasa.
Ndo hii ndo humo humo kwamba fedha inafanya kazi, una delegate kila kitu, inajiendesha yenyewe, miradi inajiendesha, inajisimamia, wewe unabaki unaingiza tu commission, akaunti yako inasoma kule kwenye nani, kwenye ile miradi. Uendeshaji unaendeshwa na watu wengine tofauti kabisa, tofauti na wewe.
Ndio.
Unaweza ukaenda kununua labda hisa kwenye makampuni CRDB, ukaenda labda Vodacom na makampuni mengine ambayo wanauza hisa.
Ndio.
Kwa mfano makampuni ya Twiga Cement nao wanauza hisa na makampuni mengine ambayo huwa yanauza hisa.
Ndio.
Au ukaenda kwenye soko la hisa labda hapa Dar es Salaam.
Ndio.
Maana yake ukinunua hizo hisa, wao wanaenda labda wanaenda kutrade popote, wanaenda kuwekeza popote, then wewe unabaki una receive return ile income.
Ndio.
Inarudi inarudi wewe bila kufanya kazi yoyote.
Ndio.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo huwezi kuvielewa ndani ya siku moja, lazima utenge muda wa kujifunza.
Ndio.
Ndio maana tukasema msingi wa uwekezaji kama alivyosema mwekezaji nguli Warren Buffett kwamba you best make an investment in yourself.
Ndio.
Unawekeza kwanza ndani yako kabla hujawekeza nje yako. Tujifunze kuwekeza kwanza ndani yetu, tujifunze.
Ndio, ndio, ndio. Shukrani. Ndio, ndio. Asante, asante, asante sana kaka Festo, na tunaelekea tamati kabisa ya kipindi chetu cha leo. Tukiwa tumebakiwa na dakika kama 7 6 hivi. Ningependa kabla ya kuhitimisha, kama kuna mtu anaweza kutoa na kuchangia chochote, kama unaweza kupata nafasi hapo ya kunyosha mkono, naweza nikakuona au ukaandika kwenye chat kwamba ungeweza kuchangia kwa sekunde zile zile 50. Ninaomba hapo, lakini kama hakuna au kama kuna swali la zaidi, basi pia tutaendelea kutamatisha. Wakati huo kila mtu anajiandaa, kama kuna mtu anataka kuchangia. Ningependa sasa kukaribisha kaka Festo. Kwanza nikushukuru sana kwa kukubali kujumuika nasi kutupa elimu ya bure. Nimeona Morogoro watu wamelipia 50,000 kukusikiliza leo hapa. Pengine hata haikuwa saa moja hapa, tumekaa muda wa saa moja, lakini bure kabisa, lakini kwa upendo wako na kushukuru sana. Lakini ningependa kufahamu kama mtu sasa anataka kukufuatilia, kaka Amos Festo, unapatikana wapi kwenye mitandao yako ya kijamii?
Yes.
Lakini vile vile una vitabu vingi umeviandika, vitabu gani, tunavipataje? Mimi nimepata vitabu viwili, lakini kama nahitaji hivyo vingine pia navipataje, bei zake, na nitarajia kupata nini kutoka katika vitabu hivi? Asante, karibu.
Mitandao yangu ya kijamii ambapo ninapatikana ni Instagram, natumia jina Festo Amos underscore TZ, Festo Amos underscore TZ Instagram, na Facebook natumia Festo S Amos, Festo S Amos kwa Facebook, na kwa upande wa YouTube pia natumia jina Festo Amos, na kwenye namba yangu ya WhatsApp natumia ambayo naitumia sasa hivi ni 0766 18 13 67.
Ndio. Ndio.
Wanaweza waka Instagram page waka follow, kwa sababu kuna masomo zaidi ya 300 kwenye page yangu ya Instagram.
Sawa. Ndio.
Kuna mambo mengi sana ambayo wanaweza kujifunza kuhusu fedha, mafanikio, uwekezaji, kuweka akiba, kujitoa kwenye madeni, nidhamu ya fedha na kadhalika.
Ndio.
Lakini vitabu ambavyo nimeandika, kimoja kinaitwa Nguvu ya Pesa, ambacho wakilishi wake ni moja hii nembo hii t-shirt ya Nguvu ya Pesa ambayo nimeandika.
Ndio. Ndio.
Lakini pia kuna kitabu kinaitwa Mwongozo wa Nidhamu ya Fedha, hichi kinafundisha namna ya kujenga nidhamu ya fedha kwa vitendo.
Ndio.
Kuna kitabu kingine kinaitwa Sheria za Fedha, ambacho kinazungumzia kanuni 100 za fedha ambazo zimebeba siri za mafanikio.
Ndio.
Ni hivyo tu ambavyo mpaka sisi nimevitoa, ingawa kuna vingine viwili nitavitoa muda wowote, viwili vimeshakamilika, hivyo nitavitangaza baada ya kuvitoa.
Ndio. Ndio.
Mimi nawakubali sana Watanzania, nawakubali sana Waafrika, nawakubali sana wanadamu.
Ndio.
Najua kila mtu ana haki ya kumiliki nguvu ya pesa kabisa kabisa.
Hakika sana, asante sana. Hapa kaka Noel Sanga nafikiri anaomba jinsi ambavyo anaweza kupata mawasiliano kama vile akitaka kuwekeza kwenye hisa hasa za Vodacom na benki kama NMB na CRDB. Kaka Sanga, nafikiri umechukua namba ya kaka Festo au pengine upo kwenye group lake, basi nafikiri atakusaidia hayo mawasiliano au namna gani anaweza kukusaidia kukutana nao hao, kwa sababu unaweza ukaingia website pia ukapata mawasiliano, lakini unaweza ukapata mawasiliano ya mtu moja kwa moja au manager mwenyewe moja kwa moja bila kupitia njia nyingi, basi nafikiri atakusaidia.
Sawa sawa.
Pia sorry, nimeona umesema kuna mambo matatu kufanikiwa, nimesikia moja tu ambayo ni nidhamu. Mnaweza nitajia hayo mawili katika yale mambo ambayo yanahitaji kufanikiwa? Yeye amesikia nidhamu tu, lakini ulitaja swala la kupanga malengo, kuwa na mikakati na nidhamu. Yeye anataka umwelekeze kwa dakika moja sasa, mambo haya matatu yakoje kwa ujumla wake? Karibu tena.
Zile nyenzo kuu tatu za kufikia uhuru wa kifedha, nilisema nyenzo namba 1 ni kuwa na malengo, nyenzo namba 2 nikasema ni kuwa na mikakati ya kutimiza malengo, nyenzo ya tatu nikasema ni kuwa na vitendo endelevu, yani serious continuous action.
Ndiyo.
Umepanga lengo la kufikia uhuru wa kifedha ambalo liko smart, kwamba ni lini, timika namna gani, na utafikia uhuru wa kifedha ukiwa na miaka mingapi au ukiwa na umri gani au baada ya muda gani, then ukapanga mikakati.
Ndiyo.
Okay, mikakati huwezi kufikia uhuru wa kifedha bila kuwekeza.
Ndiyo.
Tukubaliane hapo. There is no financial freedom without investment, kwa sababu investment is just to assign your money to work for you, si ndio?
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Uwekezaji ni kuipa fedha ifanye kazi kwa niaba yako. Kwa kuwa uwekezaji ni kuipa fedha ifanye kazi kwa niaba yako ili wewe uwe huru, usiwe mtumwa wa kazi, basi hatuna budi wote kujifunza uwekezaji.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo utapanga mikakati ya kuwekeza, nitawekeza hapa, nitawekeza hapa, nitawekeza hapa, then to take serious action, kuchukua vitendo endelevu kwa umakini na kwa mwendelezo, kwa sababu ifuatayo.
Ndiyo.
Watu wengi wana vitu vingi vizuri ambavyo wamekusudia kufanya, lakini hawajawahi kuchukua hatua yoyote.
Ndiyo.
Ili tuweze kupiga hatua tuende tunakotaka kwenda, tunahitaji sana kuwa watu wa vitendo na sio wa maneno mengi.
Ndiyo.
Mipango yoyote isiyo na vitendo haina maana, lakini hata kama ni kitu kidogo ulichowahi kukifanyia kazi, huwa kinaweza kukupa matokeo kuliko mipango mikubwa ambayo bado imebakia kwenye akili yako.
Ndiyo.
Plan then do.